Hebu jaribu kutafuta wa kwako ili uanze nayo maisha. Yule wa kwangu mimi na watoto naye, na watoto wadogo wanamhitaji baba yao, wanamhitaji mama yao. Kwa hiki unachokifanya wewe sio jambo zuri. Usione tu unapanda gari mzuri, unawekewa wa kukuendesha, wa kukupikia nyumbani, wa kufanya hivi. Mimi nimepata tabu sana. Na huyo bosi unemuona huyo, unemuona ndo kama Mungu wako. Yule si bosi wako, bosi wangu mimi, na wala si Mungu wako. Mtafute wa kwako, niachie mume wangu. Hata kama unakata kila kitu, unakata kila kitu, unakata, tafuta wa kwako. Wewe ni binti, utaingia kwenye matatizo. Wewe unajua ana shida gani? Kama anaumwa je, uliwahi kwenda kupima naye? Haya, kwa nini usimtafute wa kwako? Mkaenda mkapima, mkaanza naye maisha. Sio unawafuata mababu wala mababa, utakufa siku sio zako. Mimi na watu lingani, na wewe hela unapewa, mimi ninachota, na uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Acha mume wangu mara moja.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan 17, the king of challenges contents, kutokea maabara ya mahusiano, mahala ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Leo nipo na mama yangu, ni takriban sasa wiki mbili tumekuwa ni watu ambao tunawasiliana kwenye mambo ya hapa na pale ambayo yanamsibu. Kama unavyojua, hapa ni maabara ya mahusiano, mahala ambapo watu wanakuja kuleta shida zao na tunajaribu kuzitatua. Hivyo nikamwambia mama yangu, jitahidi ufike. Ni mama yetu huyu, mimi na wewe ambaye unanitazama. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Karibu tena maabara ya mahusiano.
Asante mwanangu, nimekaribia.
Na muda wetu mama ushafika na tukio letu ndo limeanza, na kama unavyojua bwana, mficha uchi hazai.
Ni kweli kabisa.
Hivyo ni kuombe uweke kila kitu wazi kinachokusibu kwa faida yangu mimi na mtazamaji pale, ili mimi sasa niangalie namna gani naweza kukusaidia. Karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Mrs. Chimwagu.
Ndio.
Natokea Kunduchi, Dar es Salaam.
Ndio.
Nina miaka 15 ya ndoa na mume wangu.
Ndio.
Tuna watoto hawa watatu. Kuna Priska, kuna Christopher, kuna Davis. Huyu Priska yuko form 2, Christopher yuko darasa 6 na Davis yuko chekechea. Tumewapata watoto wetu ukubwani.
Ndio, ndio. Naona unavyotaja umri hapo kidogo nashangaa. Nijua kidogo labda utakuwa na mtoto kama mimi labda wa miaka 23, 24.
Tulikuwa tunatafuta. Hapana, tulikuwa tunatafuta kwanza maisha.
Ndio, ndio.
Nimeishi na mume wangu kwa tabu. Miaka ya nyuma tulipata shida kujitafuta, yani kujitafuta. Nikisema kujitafuta nadhani unajua.
Naelewa mama.
Tunatafuta hela kwa nguvu zote.
Ndio.
Alala masokoni, Ilala pale soko Ilala, tumelala sana nje.
Ilala pale.
Ilala pale.
Ndio.
Pale ndo tulipoanzia pilika pilika. Lala nje, tunapokea magari ya biashara yanaleta vyakula usiku, tunayapokea. Mume wangu anahangaikia huku, mimi huku, hivi hivi mpaka Mungu alitujalia tukatoka kwenye ile mikono.
Ndio.
Sasa hivi ninavyokuambia tumejipata.
Ni kweli.
Namshukuru Mungu.
Unaonekana tu mama.
Tumejipata na vyetu, lakini ndoa yangu nadhani inaendea mwisho.
Inaendea mwisho kwa maana ipi?
Sina raha nayo tena ndoa hiyo. Sina raha nayo ndoa. Mume wangu amebadilika. Yaani na mwaka huu unaisha hivi, na hii tarehe ya leo nadhani tunakimbilia kumaliza mwaka. Mimi ndoa yangu Sina raha nayo.
Hamuelewani.
Mume wangu alikuwa kurudi nyumbani ni saa 2 mwisho, na kila kitu kilikuwa kinaenda sawa.
Mm.
Sasa hivi anarudi saa 6, nyingine anarudi majogoo, siku nyingine harudi kabisa, utakuja kukutana naye siku ya pili tena kazini.
Mm. Amebadilika.
Basi ukimuuliza, vipi mwenzangu, jana kurudi nyumbani, tumekusubiri, watoto wamekusubiri, anakwambia nilikuwa na kazi. Kazi hiyo ya usiku ambayo mimi siijui, kwa sababu kazi zote na biashara zote ninazijua mwanzo mpaka mwisho.
Mm.
Ofisi tunafunga saa ngapi, biashara yetu tunaifunga saa ngapi, hii hapa tunaifunga saa ngapi, vyote najua. Hadi migodi, kila kinachotoka kule nakijua, maanake tuna mgodi.
Mgodini huko. Wapi huko?
Tuna mgodi Mbeya huko Chunya.
Ah, Chunya. Ndio, ndio.
Tuna migodi kule, yupo kijana ambaye anafuatilia, lakini kila kitu tunakijua.
Ndio, ndio.
Sasa akiniambia mimi nilikuwa kazini, nashindwa kumuelewa. Mume wangu alikuwa hanywi pombe, leo hii ninavyokuambia anaamka amelewa, mpaka watoto ndani wanashangaa.
Mm.
Mume wangu alikuwa havuti sigara, leo anavuta sigara.
Mm.
Kwa hiyo nimejaribu kupiga maombi kila aina,
Mm.
naelekea kushindwa.
Hautoshindwa kwa kuwa umemkabidhisha mikononi mwa Mwenyezi Mungu, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Kinachoniumiza zaidi, ana mwanamke.
Mwanamke mwingine, mwanamke rasmi au sio rasmi?
Mimi naweza kusema sio rasmi, kwa sababu hajanielekeza na wala hajaniambia wala kuniletea nikamuona.
Ndio. Mm.
Yaani ni yeye tu na mambo yake. Sasa nadhani mimi sijui.
Umejuaje sasa? Mm.
Wapo vijana ambao wanafanya nao kazi. Sasa yuko mmoja ananipenda sana yule kijana, hakuna kitu kinachofanyika cha siri bila kuniambia, yeye mwenye hajui.
Mm.
Kwa hiyo sina raha, mwaka mzima yuko na huyo binti,
Mm. Yaani kuna binti mwingine ambaye ndo ana mahusiano naye.
yuko binti huyo
Mm.
kampangia nyumba
Mm.
huko Goba, huko nyumba mzima ya kisasa.
Mm.
Sio kuwa yule angepata tabu kama nilivyopata mimi, lakini yeye kafikia raha, napangiwa nyumba mzima.
Mm.
Wakati mimi nilipata nililala chumba kimoja na tunalala chini.
Mm. Wakati mnaanza maisha. Pole mama, pole. Utu uzima dawa.
Imeshapoa, imeshapoa.
Kwa amempangia nyumba.
Kampangia nyumba, kamnunulia kiwanja Kigamboni, mjengo na promoshwa kwa pesa ambayo mimi nilikuwa silali usingizi naitafuta hiyo pesa.
Anamjengea
Yeye mwenyewe anajua.
ni mtu mzima au ni binti kama wewe? Yaani ni binti au mtu mzima kama wewe?
Huyo binti mimi nimemuona tu kwenye picha.
Mm.
Siku hiyo alilala karudi kalewa mapombe yake, kalala.
Mm.
Nikachukua simu yake, japo anasema oh, ukichukua simu ya mwanamume ndoa inaharibika. Hapana, hili la kwangu limefika mwisho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyochukua nikakuta mavoice mle, nikakuta picha, nikaangalia yule binti hafanani hata na mimi.
Mm. Mm. Ni mdogo yani.
Yani ni mdogo, umri wa katikati tu, ni mdogo.
Mm. Kijana yani.
Ehe. Sasa huyu ndo anamtia wazimu mume wangu, na tayari nasikia na mimba,
Ana mimba tayari.
na gari kamnunulia, gari ya kisasa kamnunulia ili aende kliniki akiwa na gari, asipande daladala wala bodaboda wala bajaji, jinsi ya yule kijana alivyonisimulia.
Gari. Mm. Ana gari huyo binti. Mm.
Na mimi niliona kwenye picha gari, lakini nikasema tu labda kuna biashara tu fulani.
Mm.
Ehe, sasa ndo nahisi, lakini ile picha niliona ya gari ya huyo mwanamke niliona kwenye simu yake.
Mm. Mm. Kwa hiyo amempangia, umesema nyumba nzima.
Ehe. Nyumba mzima, kila kitu ndani, na mtu wa kazi wa kumsaidia yule binti ndani.
Hizo taarifa unapewa na hao wapambe.
Napewa wanamjua.
Mm. Mm.
Ehe. Kwa hiyo ananipa shida, watoto wangu hawajakuwa, watoto wangu wanataka wasome, mimi nimetafuta pesa kwa shida, leo hii pesa zile anatakiwa ale mwanamke mwingine, mtoto wangu anapata shida, watoto wangu hawana,
Mm. Ah, ah, mama. Ah, ah, mama usifanye hivyo. Ah, mama usifanye hivyo. Mama angu usifanye hivyo.
inaniuma.
Amna mama, jikaze mama.
Mimi nimezaa watoto, sikai kununuliwa gari, Yeye ni nani anunuliwe gari?
Shika kwanza mamangu, shika kwanza, shika kwanza, shika kwanza.
Siwezi.
Sasa jikaze mama. Kwa sababu kama ukiwa unalia hivyo, manake maongezi yetu hayatoisha. Na kama maongezi yetu hayatoisha, manake hatutoweza kufikia lengo. Jikaze basi mama.
Nimepata shida.
Usilie mamangu, usilie.
Bwana nitese.
Futa kwanza machozi, futa kwanza machozi.
Anaingia kwenye akaunti anachukua hela juzi tu milioni 30 zipo kwenye akaunti, nikimuuliza ana la maana la kusema.
Milioni 30. Basi mama, mama basi, ngoja kwanza usilie.
Mara nyingi hela zinatoka zinatoka zinaenda wapi? Nikimuuliza haniambii kitu, kwa sababu ilikuwa hela yoyote ikiingia mle lazima mimi nijue. Pesa yoyote inayoingia lazima nijue, inayotoka mimi ndo muhusika.
Manake akaunti yenu ni moja. Mama, jikaze kwanza, jikaze. Au tukate video alafu ukikaa sawa ndo tuendelee. Maanake hapo pia tena kwa itakuwa inachukua muda, tutafika giza. Tunaweza tusimalize. Jikaze kwanza. Jikaze kwanza. Najua unaumia mamangu, jikaze.
Mie ndio maana nimekuja kwako nisaidie.
Hamna shida. Hilo litakuwa wazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, litakuwa bayana na tutahakikisha kwamba kila mwenye haki hatoachwa kama linavyosema neno la Mungu. Sasa ukiwa unalia, maana yake inaonesha umeyashindwa mapambano. Mpaka umesema mpaka leo hii upo miaka 15 kwenye ndoa, umepambana kutoka kwenye umaskini mpaka sasa hivi unasema maisha yako Mungu amekujalia. Maana yake wewe ni mwanamke shupavu.
Unaniuma, watoto wangu wadogo,
Hamna mama, wewe ni mwanamke shupavu. Sasa ukionesha mchozi, maana yake inaonesha wewe umeyashindwa mapambano.
watoto wangu wadogo, watoto wangu wanatakiwa kusoma, niwasimamie mimi mwenyewe, tena wasome sio kwa tabu kama nilivyoipitia mimi kwa wazazi wangu.
Ngoja kwanza mama. Basi mama, ngoja kwanza. Tulia kwanza. Tuliza hasira. Tuliza hasira. Unahitaji maji? Eh? Tuliza hasira kwanza. Tuliza kwanza hasira. Tuendelee hapo ambapo ulikuwa umeishia. Najua unaumia. Najua yani ni kitu ambacho kinakuumiza sana ndani ya moyo wako. Ila sasa jivike ushujaa wa kukieleza pasipo kutoa machozi, ukiwa unaamini kwamba wewe ndio utakuwa mshindi wa hili. Hata mimi naumia unavyonielezea. Sio kama mimi siumii, mimi pia naumia. Ila jitahidi sasa kulieleza kwanza, ili mradi tupambane nalo hili. Na mimi ndiyo kazi yangu na ndio maana niko hapa. Nimejisacrifice kwa ajili ya watu kama nyinyi ambao mnapata matatizo. Umesema umeishia hapa juzi, amechukua milioni 30 kwenye akaunti yenu. Nataka uendelee hapo.
Akaunti ya familia.
Ndio akaunti ya familia. Manake wewe una akaunti yako, yeye ana yake na mna ya familia. Sawa, imekuwaje hapo? Nielezee vizuri. Na hizo pesa je, zimeenda huko kwa huyo mwanamke?
Nimemuuliza hakuna anachoniambia cha maana. Sasa huku nasikia ujenzi unaendelea.
Kwenye nyumba ambayo ni ya huyo mchepuko.
Eh?
Ehe.
Na mimi mwenyewe nimenyanyua mguu, nimefikishwa mpaka pale, lakini hawakuniona.
Nyumba inajengwa sehemu gani?
Kigamboni.
Kigamboni.
Kigamboni kabisa kule baharini kule. Yaani ukipita pale mjini unaenda kama unataka kufika Mji Mwema.
Ndiyo, ndiyo.
Kiwanja kamnunulia kabisa hivi pwani.
Yaani kiwanja karibu kando kando ya bahari kabisa.
Ndiyo bahari ile hapa kiwanja hiki. Sasa hebu niambie pesa ngapi imeingia pale?
Umejaribu kuongea naye labda juu ya jambo hilo au kumuuliza?
Hajui, hajui kama mimi najua nishafika kule. Sijamwambia.
Na hajui kama unajua yeye ana mwanamke.
Pia hajui, japo anahisi lakini hajui.
Mara mwisho labda uliongea naye kitu gani mzee?
Mara ya mwisho niliongea naye tu maisha vipi? Mbona kama unaanza kuyumba, unaanza kututelekeza hapa nyumbani? Akasema hapana, siwezi kukutelekeza mke wangu wala kuwatelekeza watoto. Sasa nilivyofuma zile picha ndo hivyo na voice. Mtoto anaonekana anatunzwa, anapendwa.
Voice zilikuwa zinasema huyo mtoto huyo. Huyo binti.
Yaani anajiachia kabisa, yani kama vile sio mume wa mtu.
Sawa, voice zilikuwa zinasemaje? Labda tuanzie hapo hizo voice. Yaani kwa ulivyozisikiliza zilikuwa zinasemaje?
Alikuwa anamlalamikia tu aende, anampenda sana, na yeye akamwambia nakuja, niko njiani. Na ndio usiku hiyo hakurudi nyumbani. Wakasema sijui anataka kwenda wapi kwenye sherehe, hivyo anaenda kwenye masherehe.
Kumbe ameenda Goba.
Yaani kwenye voice yule binti alisema aje waende kwenye sherehe.
Ah, waende kwenye sherehe. Sherehe ya nani labda?
Sijui wenyewe.
Kwa hiyo maana yake inaonyesha pia kuna ndugu wa mzee ambao wanamfahamu huyo binti.
Inawezekana kama anajengewa mpaka majumba ataacha kufahamika huko.
Ndugu zake. Ah, sawa. Maelewano kati ya wewe na mume wako yapoje? Yaani ndugu wa mume wako.
Tunaelewana tu vizuri, naona shida. Na nishawahi kwenda kumwambia dada wifi yangu ambaye dada yake mume wangu, nikamsimulia, akanambia tuvumilia, hayo ndo mapito ya wanaume.
Mm. Mm.
Sasa mimi sikuzoea heka heka, nimeishi naye muda mrefu na nimeishi naye vizuri, kwa hiyo naogopa yani.
Mm. Mm. Pole sana mama yangu. Umezungumzia hapa kitu kingine kwamba huyu binti tayari ana ujauzito wa mume wako. Umelijuaje hilo na je, ni ujauzito wa muda gani labda?
Yote najua, si niliona kwenye simu na yule kijana akaniambia
Mm. Huyo kijana naye ni mtu wa karibu pia na mume wako.
sana, kwa karibu sana, na anampenda, anamtuma kila sehemu, na anajua vitu vyetu vingi sana vya familia huyo kijana.
Kwa hiyo inaonyesha hata huko kwenye huko ujenzi huyo kijana.
Sasa mimi nimeshangaa yule, mimi nimezaa watoto watatu,
Mm. Mm.
akaniambia basi wanatosha.
Mume wako.
Ehe.
Mm.
Sasa ninavyoona kuwa huku tena kuna mimba tena, wewe ulikataa watoto, mimi nilikwambia nizae mpaka watoto wetu waishe.
Mm.
Akasema watatu tu, nataka waishi kisasa, hatutaki vurugu, watatu tu.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi mimi nijitahidi niongeze hata mmoja, yeye wanne. Kakataa, kasema hao watatu wanatosha, wa kike mmoja, wawili wa kiume.
Mm. Mm. Mm.
Sasa leo ukienda kubebesha mimba huko kuna nini tena?
Au aliona labda wewe umechoka.
Nimechoka nizae watoto watatu ndo nichoke? Wakati uzazi upo nachoka nini? Alikataa, hataki. Na madaktari wangu akawaambia basi watoto wanatosha.
Lakini labda ujauzito huko uliposikia labda ni mkubwa au mdogo.
Nasikia mimba ndogo, nasikia mimba ndogo, sio kubwa.
Pole sana mama.
Nimeshapoa.
Watoto sasa, labda watoto wako wewe status yao ipoje? Wanasoma, wapo wapi, vitu kama hivyo, kwa sababu kama unaishi nao hapo hapo, hiyo migogoro yenu haiwaathiri kwa chochote?
Watoto wanasoma, wako shule, lakini likizo walivyorudi waliyaona.
Ah, wanasoma boarding. Mm.
Mmoja mdogo alimkumbatia baba yake, akanambia mama, baba ananuka pombe na sigara.
Mm. Mtoto mdogo.
Ananuka. Kweli mimi nilivyomsogelea nikaona, nikamuuliza mama, mtoto mpaka anajua kama unakunywa pombe na sigara, mambo gani nayaleta nyumbani haya?
Mm. Mm.
Akasema wewe acha tu, nilikuwa na rafiki zangu sijui nini nini. Watoto hawapendi, waliona baba kabadilika.
Mm. Mm.
Naomba nisaidie.
Sasa hapa mama, unahisi labda tufanye kitu gani ambapo kitakuwa ni cha maana zaidi, kwa sababu umeshaelezea hapa baadhi ya vitu kwamba tayari huyu mchepuko amepangiwa, amenunuliwa gari, anajengewa, si ndio? Si ndio hivyo?
Ndiyo, mimi mume wangu nampenda,
Mm.
sitaki kumwacha, sitaki kuacha watoto wangu, lakini haya yote anasababisha yeye.
Mm. Mm.
Naomba nisaidie.
Ndio mama. Ah, hapo mama
Huwa naona unawasaidia watu wengine, na mimi nisaidie, mume wangu arudi kwenye hali ya kawaida.
na sasa hapo mama wakukusaidia kusema kweli sio mimi. Hapo wakukusaidia ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuombe tukibali kutoka kwake, atuwezeshe kwamba tutakachofanya basi kilete maana.
Amina.
Wala sio kwa akili zangu mimi kwamba labda ndo ninasaidia, ni Mungu tu mwenyewe. Umeona mama yangu? Vipi huyu binti umeshawahi mtafuta au ukazungumza naye kwamba 1 2 3
Mimi sijawahi kumtafuta hata siku moja, naumia tu mwenyewe, sijawahi kumtafuta na kuonana naye, ila mimi nimemuona tu kwenye picha, nikachukua namba zake, nikachukua na zile meseji zao wanazotumiana, nikachukua na voice zote, basi nazo kwenye simu yangu.
wala kuonana naye? Mm. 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 Message hizo unazo? Basi nilikuwa naomba kidogo kama unaweza ukanisaidia nizipitie, naamini zitakuwa na chochote kitu kwa upande wangu mimi na watu wanaonitazama pale. Mm. E bana, ni mama yetu huyo ametokea Kunduchi. Ehe, takriban wiki mbili sasa hivi alikuwa ananiomba Ivan mwanangu, naomba tuonane na jambo. Na jambo lake lenyewe linomsibu nadhani umelisikia hapo kiundani. Ndo hali ya kawaida katika maisha, watu wanakuja, watu wanaondoka. People come, people go. Ni vitu vya kawaida. Tunachotakiwa ni kujua kwamba tuzoee hiyo hali, si ndio mamangu? Au ni ngumu kuzoea?
Ndio.
Sawa. Ulizipiga picha kumbe?
Nilipiga picha.
Kutoka kwenye simu yake?
Nikuonyeshe.
Basi nisaidie.
Nikuonyeshe.
Sasa sijui utaniruhusu kwamba nizisome au nisome?
Nisome tu, kuna siri gani?
Sawa. Bana, mama ameruhusu nizisome.
Siri ya kwao.
Hizi ni message kati ya mume wake na mchepuko wa mume wake ambaye mpaka sasa hivi tayari ametoboa maisha kwa kuwa mchepuko. Kuanzia hapa ni hizi hapa.
Hizi hapa zote hizi.
Sawa. Ni picha hii hapa, hii hapa na hii. Na una hii kuna husika.
Hii hapa ya baba. Hizi hapa za watoto wetu.
Sawa. Sawa.
Hii hapa na hii.
Haya. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.